Karibu Tuzo Online.
Baada ya klabu ya Yanga kuweza kutoa waraka wao kwa wanachama wa klabu ya Yanga kuhusiana na taarifa za mchezaji Feisal Salum Abdallah na kisha kusisitiza kwamba Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na ana mkataba hadi kufikia Mei 30, 2024. Dakika chache tu zilizopita, Feisal Salum kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameweza naye kutoa waraka kubwa akiwashukuru wananchi. Feisal anasema, asanteni. Umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans, Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotuweka pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha. Lakini lisilobudi hutendwa au hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi. Ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri ya kuonana. Feisal Salum akaweka na namba 6, daima mbele nyuma mwiko. Huo ni waraka ambao ameweza kuutoa Feisal Salum baada ya ule ambao umepita nilipokuwa akizungumzia kuhusiana na klabu ya Yanga kubwa, wakisema kwamba bado ni mchezaji wao na mambo mengi sana ambayo wameweza kuyazungumza kwamba hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambao unampa haki mchezaji huyo, yani Feisal, kuweza kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba ambao wanao. Lakini pia wao klabu ya Yanga wakisema kwamba kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeelezea taratibu zote juu ya jambo la aina hiyo. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, na unategemea kumuona Feisal akiwa klabu gani? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.